E bwana, mambo vipi babu, ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Juma Lokole kwa sasa anamfuatilia sana Hamisa Mobetto. Hamisa kila anachokiposti basi Juma Lokole lazima tie neno, na hii inaonyesha kwamba Juma Lokole bwana anamfuatilia sana Hamisa Mobetto. Kilichotokea ni kwamba siku ya jana Hamisa aliweza kuposti video pamoja na picha zake katika mwonekano fulani mzuri na nini ampendeza, na katupa dongo kwa mastaa wenzake kwamba sanaa ya kuvaa sio kila mtu anaiweza, lakini yeye amezaliwa nayo. Ambako Hamisa bwana aliposti hizi picha na kusema sanaa ya kuvaa si kila mtu anaiweza, lakini mimi nimezaliwa nayo. Na watu wakajaa pale kwenye comment section kwa Hamisa Mobetto kusema kwamba ni kweli Hamisa kwenye kuvaa hana mpinzani. Sasa Juma Lokole bwana pia ameposti hizi picha na kuweka pia hiyo caption ambayo Hamisa bwana aliweza kuiweka kwamba sanaa ya kuvaa si kila mtu anaiweza, lakini yeye kazaliwa nayo. Juma Lokole akaja akasema, jamani, kuna ujumbe wenu huku wadada wote wa mjini kutoka kwa Mobetto. Jamani, kuna ujumbe wenu huku wadada wote wa mjini kutoka kwa Mobetto. Na hapa comment za watu kwa Juma Lokole ni nyingi, kama huyu hapa anasema ni mzuri sana huyu dada, nilimuona Sabasaba, yani mnaomponda sijui mnatoa wapi nguvu hiyo. Yakaja akasema bora najisifia ukweli, maana kweli kwenye kuvaa najua. Huyu akaja akasema miaka ile ya 2019, 2018 hadi 20 zilikuwa negative comment kwa vile kama vile Pugi, mwizi wa mabwana, mchawi, hata sijui aliwezaje kuvumilia yote huyo msichana. Lakini Mungu naye ni nani? Nimesoma comment zote, nachoweza kusema ni Mungu sio Juma Lokole. Yakaja akasema labda kama sio Hamisa yule niliyomuona Sabasaba. Anyway, wadada tukipata muda wa kujiedit tujiedit tu. Yakaja akasema kwamba itabidi nifungue fekero kwa ajili ya kukomenti, kwa ajili ya comment za mauzi. Yakaja akasema sema kapendeza bwana, kwamba sema kamependeza, kametokea kama ubuyu. Yakaja akasema kwamba kuvaa kama Hamisa bonyeza moja. Kwa hiyo akaja akasema kwamba hajui kuvaa ila anajua kuvaa nguo zilizoongezwa masponge, hips na editing. Ukiongea kuvaa sio kweli, ila kushona cherehani sawa. Ukisema kuvaa ina kategori nyingi sana ambazo hapendezi. Huyu akaja akasema kwamba we naye kijana mdogo ila wivu tu kama mchawi, kuna kuendelea. Anasema kwamba vaa wewe basi hizo nguo za sponge tuone kama utapendeza. Wanavaa wangapi hizo nguo za sponge na wapendezi? Ndio maana akasema hiyo kitu kabarikiwa nayo.